Hii ni Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine inayohusu teknolojia, na leo nakwenda kukufahamisha kuhusiana na roboti ambao wanatumika kwenye swala la ulinzi na usalama, ikiwa baadhi ya roboti hao wanaweza wakatumia vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo, lakini baadhi ya roboti wengine wana uwezo wa kutumia pia silaha, lakini pia wana uwezo wa kubeba silaha. Nikusii kama bado hujasubscribe, unaweza kugusa alama ya kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja kwenye makala zijazo zinazohusu teknolojia. Kwa mara ya kwanza China na Cambodia wamefanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Katika mazoezi hayo yaliyofanyika hivi karibuni, wameonyesha uwezo wa roboti anayejulikana kwa jina la Quadrupedal. Roboti huyo ametengenezwa akiwa na uwezo wa kubeba bunduki, lakini pia kuitumia katika eneo la vita. Licha ya kwamba roboti huyu anaweza kwenda vitani na kupigana vita kama wanajeshi wengine, lakini pia roboti huyu ana uwezo wa kutumika kwenye operesheni mbalimbali. Mazoezi haya ya kijeshi hayakuwa kwa ajili tu ya kuonyesha uwezo wa roboti huyu mwenye uwezo wa kutumia bunduki, lakini pia mazoezi haya yalihusisha helikopta mpya za kijeshi, meli za kijeshi na vifaru vya kijeshi. Mazoezi haya yalikuwa ni kwa ajili ya kufanya uokozi, lakini pia kupambana na ugaidi. Roboti huyu anajulikana kwa jina la Quadrupedal anatumia remote kwa ajili ya kumuongoza. Lakini pia roboti huyu anatumia teknolojia ya LiDAR na artificial intelligence ili kumwezesha kufanya kazi kama inavyotakiwa. Roboti huyu ana uzito wa kilo 15, lakini ana uwezo wa kutembea kwa spidi ya mita 3 kwa sekunde. Lakini pia ana uwezo wa kubeba uzito wa kilo 8. Anachajiwa na ana uwezo wa kukaa na chaji kwa muda wa masaa 8 akiwa anatumika. Roboti huyu, licha ya uwezo wa roboti huyu kubeba silaha kama bunduki, lakini ana uwezo pia wa kubeba mizigo mingine yenye uzito wa takriban kilo 8. Hivi karibuni nao Marekani wamefanya majaribio ya roboti wao mpya ambaye wanatarajia kumtumia kwenye swala la ulinzi. Roboti huyu ana uwezo pia wa kubeba silaha mbalimbali na aina nyingine. Roboti huyu anaelekea kufanya roboti quadrupedal, lakini ni aina mpya ya roboti ambaye kazi yake kubwa itakuwa ni kwa ajili ya kubeba silaha na kubeba aina ya mizigo mingine, ikiwa pia roboti anaweza pia akatumika wakati wa vita au kufanya usaidizi mwingine endapo kutatokea swala la kiusalama. Katika mji wa New York huko Marekani, idara ya polisi imeamua kutumia roboti mbwa aliyetengenezwa na kampuni ya Boston Dynamics. Roboti huyu aliyepewa jina la Dig Dog anatarajiwa kutumika na idara ya polisi katika mji wa New York kwa ajili ya kufanya patrol katika maeneo mbalimbali katika mji huo. Meya wa mji huo amesema teknolojia inahitajika ili kuhakikisha usalama wa watu katika mji huo. Baadhi ya watu wanapinga maamuzi ya idara ya polisi kuamua kutumia roboti kwa ajili ya kufanya patrol. Tukiachana na roboti huyu ambaye atakuwa akifanya patrol katika mji wa New York, lakini pia mji huo unatarajia pia kutumia roboti polisi ambao watakuwa wakizunguka katika mji huo kwa ajili ya kushika doria. Roboti huyu anayeitwa jina la K5 Knightscope ameidhinishwa na idara ya polisi katika mji wa New York kuanza kutumika kushika doria katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Roboti huyu ambaye atakuwa ni polisi amefungwa kamera kwa ajili ya kunasa matukio yote ambayo atakuwa akiendelea katika mitaa na kutoa taarifa katika idara ya polisi. Hii ni Sukatechtz, asante sana kwa kutazama video hii. Uwe na wakati mwema, kwa heri.